Watu wanatumia hii maji kuosha pikipiki. Kwani kuna shida ya maji huku?
Ah, si shida ya maji.
Eh.
Ni vile tu ile tu kidogo kidogo ya kukosa kulipa maji ndo maana.
Kuna mtu anataka kupigwa hapa na wanawake.
Hii ni ya Thika, hata kitunguu ni Thika.
Oh. Oh, Thika tu.
Ni Makongo.
Makongo. Aya, uko kwote?
Eh.
He. Hello guys and welcome back to the channel. If you are new here, welcome. My name is Robinson.
And my name is Ibra Fremo.
Finally, tumefika in the small farming town of Gatukuyu located in Gatundu North Constituency, Kiambu County. Tumewaonesha the whole center of Gatukuyu. Let me tell you, this place is really beautiful. Kumenyamaza sana, yani kuko green, alafu kuko na mashamba za rotuba, yani watu wamepanda bananas all over. Majority of the residents plant avocado, wanapanda bado mandizi, vegetables and they also grow maize. Kwa town center ya Gatukuyu there is a market yenye inaundwa, lakini for now watu wanauzia kando ya barabara. We've spoken with some few people wakatuelezea kila kitu kuhusiana na hii place, availability of land, wakatuambia kama kuko na maji, kwa sababu tumeenda place ingine tukapata watu wanachota maji ya kukunywa kwa kamto fulani kanaitwa Karimeno River. From there we went to a local joint tukakula food ingine noma sana. And this area tumepatana na watu kadhaa wenye wanatujua. Yani nyinyi watu mko kila mahali. So I hope by now ushafinya like button, usha share hii video and most importantly ushafinya subscribe button. Also don't forget to comment ni mtaa gani mnataka tuwapeleke next. And with that said and done, sit back, relax and enjoy as we take you to Gatukuyu located in Gatundu North Constituency, yet again in Kiambu County in the great Republic of Kenya. Finally after 40 minutes tushafika Gatukuyu. Tumemiss hizi area, nakwambia once unaingia Kiambu County na hizi side za Gatundu North ama Gatundu South ama hizi side za Murang'a, kuna kuanga green sana, nakwambia hewa ni safi, it's quiet, it's green, it's cool, yani weather iko poa kabisa. Tumefika saa hii, Gatukuyu iko pale hivyo mbele, ni town nyingine kubwa nikiangalia huko. It's my first time kwenda Gatukuyu na I'm sure pia ni first time ya majority of you. So sit back, relax and enjoy as we show you how Gatukuyu located in Gatundu North Constituency, Kiambu County inakaa. Hello guys and welcome back to Robinson Adventures. In today's episode, we are exploring Gatukuyu, a vibrant and fast-growing town located in Gatundu North Constituency, Kiambu County, just 55.8 kilometers from Nairobi CBD and about 18.2 kilometers from Thika Town. Gatukuyu is one of those hidden gems located in the heart of central Kenya. To get here using public transport, the most convenient route is by matatus from Thika main stage. It's a smooth ride through the countryside with a scenic view all the way. The journey brings you to a town that is steadily growing and full of activity. Gatukuyu lies in Gatundu North Constituency, currently represented by MP Elijah Njoroge Kururia. The constituency has a population of around 144,000 residents, and many of them are farmers or small-scale business owners.
As we arrive at the town center, you'll notice just how bustling Gatukuyu is. The town is lined with hardware shops, petrol stations, old Kenyan-style buildings, restaurants, mini markets, and a growing number of apartments. Although the infrastructure is still developing, the only major tarmac road cuts right through the town, making it accessible but still in need of expansion. And the rest of the roads are mostly murram. Gatukuyu also borders Mang'u Town, another small but active center, and the presence of boda boda operators makes it easier to move around the area. You'll see locals going about their day, running small stalls, transporting goods, and doing business with admirable resilience. Farming is at the heart of Gatukuyu's identity. Most residents grow bananas, maize, and a variety of vegetables, taking full advantage of the fertile soil and favorable climate. The entire area is lush and green, with trees everywhere, even within the town center. The greenery makes the town incredibly scenic and serene. The security situation is fairly good, and the presence of several schools and churches adds to the town's sense of community and stability. The population is largely made up of members of the Kikuyu ethnic group who have a deep connection to the land and traditions of the area. A river also flows through Gatukuyu, playing a key role in the local economy. Some residents fetch water for domestic use, while others have even started car wash businesses along the riverbanks. Ni aje? So tumepatana na mto. Hii mto ni gani? Karimeno. Oh, sasa tumepatana na Karimeno River. Huku ndio ninaona watu wanachota maji na bado ninaona watu wanatumia hii maji kuosha pikipiki.
Karimenu River. Na bado iko pale chini ya bridge. Though hii mto ukiangalia haikai iko clear vile. Ama aje Fremo? Ukiangalia hii mto haikai iko clear vile ukicompare,
Haiko clear but ikaribia inakuwa clear.
but inakaa ni kama ukiangalilia juu inakaa brown.
Yeah.
So this is Karimenu River, tumeambiwa hivyo kuko na bridge hapa, alafu na ile town iko huko hivyo mbele ndio Gatukuyu. Ni aje? So imagine mnatumia kukunywa?
Eh,
Imetoka kwa damu, juu kuna damu iko hapa inaitwa Karimenu Dam.
ni ile Karimenu Dam.
So imagine inaenda Karimenu Dam au imetoka Karimenu Dam.
Imetoka Karimenu Dam. Eh,
So huku ndio Gatukuyu.
eh,
Hapa ni Kware.
eh.
Kwani kuna shida ya maji huku?
Ah, si shida ya maji. Ni vile tu ile tu kidogo kidogo ya kukosa kulipa maji ndo maana.
Oh, hatumeona ni place ingine poa sana.
Eh,
Na shamba je?
shamba ziko.
50 by 100.
Hauwezi kosa.
Kuna soko?
Eh, soko iko hapa hivi.
Ni hizi ziko kando ya barabara ama kuna soko kubwa?
Hapana, kuna soko ndani inajengwa.
Oh, kuna kubwa.
Eh, yenye inajengwa.
Ijafunguliwa bado.
Bado haijafunguliwa.
So mtu labda tu anunue hizi ziko kando ya barabara.
Eh, lakini ukiingia huko ndani kuna wale wanauzia huko ndani, lakini si ndani kwa soko mahali kumejengwa.
Oh, so hapo hivyo.
Kando tu ya soko.
Oh, so siku za soko ni
Kama ikiwa hivi ni nini?
any day.
Wednesday na Saturday.
Wednesday na Saturday.
Eh.
Leo ni? Oi, hatuna bahati. Ni sawa. Tunashukuru. One unique feature of this town is the local market, which is currently under construction. In the meantime, residents sell their fruits, vegetables, and farm produce along the roadside or just outside the construction site. It's a lively place filled with hustle and vibrant energy. Acha tuone kama tunaweza buy, nataka ni kitunguu. So saa hii tumefika Gatukuyu Market, kuko na market mpya inaundwa. Acha tununue kitu kidogo.
Ithako no ini. Maya kimotho ndamaruta hau rungu nona hau rungu.
034.
Ni aje?
Poa.
Unauzaje kitunguu?
Kuna hiyo ya 100 na ingine 50.
Ya 100 na ya 50.
Hiyo ni ya 100.
Chukua hiyo. Na
Na nyanya ya 50.
ya 50. Nyanya kuna
Hapa ni 100.
ni 100. Hai, zinakaa fine. Hii ndio soko ya Gatukuyu.
Hapa ni Gatukuyu. Lakini soko ni kesho.
O, soko ni kesho? Soko inakuanga huku ndani ama huku kwa barabara?
Barabara.
Kwa barabara? Oh.
Hii bado haijafunguliwa hii mpya.
Bado si naona wanaendelea tu.
Na hizi vitu ni fresh, mnatoanga wapi?
Na huku Thika, hii ni ya Thika.
Oh.
Hata kitunguu ni Thika.
Oh, Thika tu.
Makongo.
Makongo? Aya, uko kwote? He. Ni send money ama?
Send money.
Huku mnapandanga nini?
Sisi? Mahindi, maharagwe Na mandizi.
Na mandizi. Tumepitia huku ndani tukaona mandizi mingi.
Kuna mandizi mingi sana.
Oh, na huku bado kuna unaweza pata shamba kama mtu anataka kununua shamba. Ni ngumu. Zimeisha. Lakini unaweza ka rent kama unataka nyumba za kurent. Haya, tumeshukuru.
Nĩ tũramonirie atĩa? Mwastro.
Umesikia atapigwa kama mbosho. Atapigwa kama mbosho. Kuna mtu anataka kupigwa hapa na wanawake, tunasikia. Kuna kuku hapa. Ni aje?
Poa.
Ni tunaweza kula wapi huku? Ni joint gani noma sana huku?
Aha. Iko hapa hivi. Kwambia aje. Tuna ka hoteli. Kwa hii side.
Ka hoteli? Side ya left. Kanapika nini?
Sasa hapo sijui.
Chakula tu za kawaida, tunataka ile ya pika nyama choma kitu kama hiyo.
Kuna nyama choma.
Huku kuna nyumba za kurent?
Za kurent?
Bed sitter ni kama pesa ngapi hivi?
Labda 5K hapo.
5K. So kuko affordable kabisa. Okay. Security kwaje?
Iko poa.
Ukitaka kukuja Gatukuyu na uko tao, unapanda gari za wapi?
Si Chania. Hizo zinapitianga tu hapa na
Like unapandia wapi Nairobi?
Siko Thika ama unasema Tao tao.
Tao tao.
Hapo sijui sasa.
Thika unapandia wapi? Main stage.
Main stage.
Okay. So Gatukuyu tu ni haka tu ka town center huku hivi ndani. Hakuna njia zimeingia na huku ndani. Okay. Sawa, thank you. Ni aje? Ni hoteli ama ni cafe? Sasa ni coffee tu na chai. Ah, tuna bahati basi. Food.
Food maybe ukule hapo center.
Center. Kuna hotel unajua?
Unaona mkiwa sasa maybe Jesus. Unaona ukiwa hapo town kuna ka hoteli kameandikwa Liz Chicken.
Liz Chicken.
I bet mmepita hapo. Hadi hapo ndo naitisha food sai sai.
Like on your left ama right?
Ile side ingine.
Ile side ingine.
Ukienda na Thika hapo.
Okay.
Liz Chicken.
Liz Chicken.
Hapo ndo nakulanga pia mimi.
Haya, asante. Finally tumepata hoteli, tumezunguka na kuambia tumepata hoteli inaitwa Home Style for best food, Mukimo Chips. Tunataka kuitisha kitu kidogo ya kukula, alafu tuharakishe kwa sababu weather inakaa ni kama kunataka kunyesha. So wacha tuingie tujue ni nini wanapika na huku hivyo ndani. Niaje? Uko na food gani?
Sasa hivi nimebakia ni mchele,
Mchele, njahe na mokimo. Mchele na njahe ni ngapi?
1,000.
Na tiabi chai.
30 bob.
Oh. Kuna avocado?
Labda tuangalie hapo hivi kwa shop. Hapo kwa market.
Oh, unaweza katupea hiyo rice, jahe na chai.
Na chai.
Tuko hapa tu nje. Tutakulia hapa mbele. Unaweza tuangalie avocado. Haya, chakula imekwisha wasili. Inakaa vizuri sana. Yaani presentation iko fine kabisa. Haya, acha tuonje tuambie vile inaingiana jamani. Hiyo food ina slap. Hiyo food mambo mbaya.
Noma sana. Food ina slap ile mbaya.
Acha tuweke avocado sasa. Acha tu. Asante.
Asante.
Umefika kwetu eh?
Yeah. Tuko tu hapa kando ya soko. Alafu kitu ya kushangaza, hii chakula peke yake ni 100 Kenyan shillings. Can you imagine? So ikabidi tuitishe hadi avocado na chai. Haya, tushamaliza kuzunguka Gatukuyu Town Center, Gatukuyu interior parts. We've covered everything from the market, the people, the food. Na let me tell you guys, I'm so impressed. Hii place imenibamba sana. The people are very nice. Tumekula food ingine noma sana, mmejisikilia nyinyi watu wa shamba. Nimewaambia tu tena, Gatukuyu ni center. Kama unataka shamba, unless uende hizi town zenye ziko karibu na Gatukuyu, but Gatukuyu is just a small area yenye ni town center ya Gatukuyu, unless we mwenyewe ukuje. Kama tu vile niliwaambia, mi kazi yangu ni kuonesha town, but ukifanya effort ukuje, uone hii place yenyewe mwenyewe, alafu inquire about land, I'm sure huwezi kosa, ama maybe utakuwa refer to someone who knows someone who knows someone. So tushamalizana na kila kitu. I hope you've enjoyed the video. If you did, don't forget to hit that like button, don't forget to share this video, and most importantly usikose kufinya hiyo subscribe button. Also, kama tu vile mulifanya mkasuggest Gatukuyu, don't forget to suggest ni mtaa gani unataka niwapeleke next. Inaweza hata kuwa ni mtaa nimeenda before but sikuicover vizuri, ama hata sikuwa kwa the actual mtaa kama Utawala. Comment down below, nitafika. With that said and done, see you in the next one.